Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Kahaluka daina salimna min albala ya rabbi. Kahaluka daina salimna min albala. Kahaluka daina salimna min albala. Kahaluka daina salimna min albala ya rabbi. Kahaluka daina salimna min albala ya rabbi. Kahaluka daina salimna min albala. Kahaluka daina salimna min albala.
Maana ninavyokuambia. Na wewe mama ninakuhakikishia wazi. Kama ulikopo hujui mara mwisho kwani kule alikuwa lini? Sasa kabla hujafika nyumbani kwako utalikuta turubai limeshatungikwa. Mimi ndo nasema hivyo, majengo ndo naongea. Unifanye kitu chochote, huwezi kunipiga, huwezi kunifunga, huwezi kuniloga. Kwa hali yote wewe huwezi. Nakuhakikishia mchana mbuzi anakula majani. Utanifanya nini? Wewe kama unakwenda kununua mwenyewe natengeza mwenyewe, sikopi kwa mtu. Mimi ndo Shebeti bin Juma. Upande shaba upande chuma, ukisuka mfupa una. Na leo kwenu hamlali leo. Hiyo ndo nakuhakikishia moja kwa moja, hiyo huamleo hamlali kwenu. Maana yake ulikuwa ushasahau wewe. Bila shaka ulikuwa hujajua kabisa vurugu zangu zishakutaka katika mafaili yako. Sasa leo nakukumbusha, kama atalala mtu kwenu, basi hiyo Mungu mwenyewe anajua, lakini nahakikisha wazi hamlali.
Msamaha hutaki, alafu tena unatutisha hivyo, ukoje?
Wewe ulivyotenda hili jambo hili hukujua kama itakuwa baya. Leo halali mtu kwenu. Baba, umenielewa vizuri? Chukua mtoto, nenda kawe mke mwingine, kaa naye. Umepungukiwa chochote baba, niambie, jua mvua, mimi niko pamoja na wewe. Kwa sababu nimekukubali, nimekuelewa, yani hata sijui nikupe sifa za aina gani. Lakini sio familia hii. Hawa kenge hawafai hawa babu, wabaya hawa. Wasije kukupotezea umri, wewe bado mdogo unahitajika na majukumu mengi ya kuitwa baba, babu mpaka kuendelea mbele ya safari. Wasije kukutisha umri hao. Achana nao. Kwa umekuja kuwa mwenzetu hivi nimeoa hapa, lakini sasa barabara ndio wamepata hapa, maana kani nimeoa familia uko mzima ule kule ule.
Mwekee maji akakoge. Na hapo tena ratiba ya chakula ishanibadilishia. Sasa hivi uji tu mwanzo mwisho, nyongo ishakataa. Dadangu, uichukue basi chai. Utaki uji? Ah, ugonjwa una sifa bwana, mgonjwa bwana kishaumwa basi. Shafika kwenye nyongo yote ishakataa sasa. Ah, mwinjikie uji bwana. Au sio kupelekee maji kwanza uoge? Dada, akupelekee maji kwanza basi ukoge afu baadaye unywe chai.
Odi. Odi.
Karibu mjomba.
Asante sana mjomba.
Karibu karibu.
Mjomba, shikamoo.
Marhaba, karibu bwana.
Asante.
Kaka.
Asante.
Oh, simtaki bwana atoke.
Mama, kwa nini?
Huyo kanisababishia matatizo mimi kaka.
Mjomba, mbona haya mambo yameshaisha tayari?
Sikiza, yule bwana dadangu hali mbaya kwa sasa hivi, wewe nenda tu. Sawa, wewe nenda.
Hebu mtoe mtu wako. Sio wewe, familia yako sihitaji. Niache kama nilivyo.
Dada, mbona ongea maneno makali hayo? Eh? Eh?
Mbona sielewi vipi? Maria mke wangu, shida nini? Mimi nimekuja hapa kama mwanafamilia na nimekuja kumuona mama. Haya yote sasa yanatoka wapi?
Sobo, uchungu anaosikia mama yangu ndio ninaosikia mimi. Umeamua kuwa pamoja na familia yako, kuwa na familia yako, achana na familia yangu.
Usisi ukisema hivyo unakosea mke wangu.
Nisiseme hivyo, matatizo kasababisha nani?
Mama yangu yule pale sasa hivi anaumwa. Unafurahi? Eh? Wewe na familia yako si ndio mmekuja kusababisha haya? Mamangu mimi alikuwa vile. Unafurahi mamangu kuwa vile, si ndio?
Maria, Usiseme hivyo mke wangu.
Sitaki matatizo na wewe.
Kumbuka familia yako na familia yangu mimi.
Sobo, tulia na familia yako. Sihitaji tena matatizo hapa kwetu. Unataka ukaibebe familia yako muje mummalizie, ulizike na roho yako, si ndio? Hmm? Unataka kuja kuimalizia familia yetu?
Hapana mke wangu.
Tulia na familia yako.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Feti, hapa ni wapi?
Eti hapa ni wapi?
Tulieni, tulieni, sawa. Tuliomfuata ametukimbia.
Umetukimbia?
Ndiyo, ametukimbia. Hakuondoka peke yake, ameondoka na mke wako pamoja na Mogera.
Mke wangu pia ameondoka naye?
Ndiyo, ameondoka naye.
Unajua kabisa hapa una nani mtu na heshima zako. Unaheshimika. Mume alikuwa mtu mwenye kuheshimika hapa. Leo kwenda kufanya vitu vya ajabu ajabu bila sababu ya msingi. Alafu nakuza na akili timamu wewe. Yaani ingekuwa penzi yangu saizi ulimi hana hivi. Yaani hata sielewi baba, lakini wewe usiogope kwa sababu hayakuhusu hapa yanamuhusu huyu.
Unavyotutisha namna hiyo.
Mimi nasema hivi. Shika. Mimi nimekuja furu, ina nimekula furu gado. Andika talaka mpe. Sio moja. Mpe tatu.
Baba,
Nasema tulivyolianza ndivyo tunavyolimaliza. Hakuna mjadala. Hakuna msalie.
Kama huna dini.
Ehe.
nisamehe baba.
Nasema hivi ulivyokuwa unafanya ukujua?
Mume wangu.
Ndio natambua sasa hivi kama huyu mumewe. Sawa, maneno yako hapa yameenda vizuri. Na nikiwa na akili zangu timamu. Sawa.
Ninamuacha huyu nyau taraka tatu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Mjomba. Mimi naenda mjomba bwana.
Haya mjomba, natamani kusindikiza, twende kusindikiza mjomba. Bwana wewe mwanamume rafiki yangu.
Mjomba. Mimi nakutegemea mjomba wangu.
Mtegemee tu kama nguzo ya umeme.
Basi sawa mjomba.
Wewe usihofu mjomba, mama madogo tu. Malazi tu anamsumbua. Dadangu namjua, akishaumwaga basi inakuwa vipi.
Basi mjomba, mimi nafikiri wewe ishia tu hapa.
Sitaisha bwana.
Hamna shida mjomba.
Namba yangu si unayo bwana?
Namba yako nayo mjomba.
Tutawasiliana maana kijijini bwana. Kuchaji mbaya kwa jirani, usije ukanipigia ukanikosa tena ukaanza kulalamika.
Haya mjomba.
Haya, wasalimie bwana.
Haya, uguza pole.
Haya bwana, nashukuru. Asante bwana. Haya mjomba, fika salama bwana. Haya. Baba anakuja, ugonjwa hautaki. Kalala. Dada.
Si umezoea kuishi maisha mazuri wewe? Kulala pazuri, unakula vizuri. Muda wote upo sebuleni unaangalia tu TV. Kila unachokitaka unakipata. Sasa kuanzia leo hii maisha yako wewe na shemeji yako mnapaona hapa, mtakuwa mnaishi hapa.
Fetu, pasi kutufanyia hivi.
Ukituache sisi hapa.
Nyamaza!
Sasa itakuwaje?
Sio na wasiwasi. Sawa? Ili jambo linawezekana, sawa? Kwa hiyo tutoke hapa, twendeni nyumbani, tutalifanya jambo letu huko na dua zetu tutaendelea nazo. Inshallah Mungu atajalia, tutaimaliza na tutashinda vita hii. Sio na wasiwasi.
Kwa hiyo unatuhakikishia kwamba familia yangu itapatikana?
Wala usio na wasiwasi. Sawa? Sio na wasiwasi inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na dua tunazozifanya Mungu atajalia inshallah. Sawa?
Sawa.
Haya inshallah, twende nyumbani inshallah.
Wewe acha wewe usinitengue udhu. Mama ushapika pombe tuachie walevi. Sawa eh? Sasa balaa hapa. Nitakuwasha vibaya sasa hivi sitambui hali ulokuwa nayo. Hata uje uzito mimi nina mashaka sio huyu bwana. Wewe utajua pa kupeleka wapi. Sasa tunahesabu mtoto ni huyu hapa. Huyu mjukuu wangu. Muda sasa akija hapa biskuti nampa. Babu nataka soda nampa. Lakini atakayezaliwa unapeleka kule. Mimi ndo nishazungumza. Hakuna kwenye mazishi hapa. Kikao nimeitisha mimi na nilisema kitakuwa cha amani au kitakuwa cha shari. Kikao ni cha shari. Amani hakuna hapa. Mkitaka amani nyinyi msingelifanya haya. Wewe kutambua kama mke wa mtu. Alafu kwenda kumkodia mwanao bila sababu ya msingi. Hapo unapigwa tatu. Alafu sasa wewe sasa ndio utakuwa wali, wewe ndio utakuwa shehe na yule pale ndio atakuwa muoaji. Sasa sijui ndio hiyo dunia kama ipo na kama hakuna nyewe ndio itakuwa itabidi muwe waanzilishi. Ndio kusema na wanawake watupu. Alafu anaoa mwanamume. Mimi ndo nasema hivyo, huyu ndo atakuwa wali wa kumwozesha huyu, wewe ndo utakuwa shehe wa kusema hotuba na yule pale ndo muoaji mwenyewe. Sasa tutaangalia hapa dunia inasemaje. Mimi ndo nazungumza. Nyinyi kwani mnafanya hayo ndani ya dini hayo? Wewe aliyokuambia uzini nani?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Vipi kaka? Safi tu mambo.
Poa.
Afadhali nimekuona kakangu. Leo nimemwona mwanao Bashiru akiwa na mama yako. Na mama yako alikuwa amebeba begi kichwani. Nikajiuliza kwamba na safari ya wapi? Ikabidi nianze kumfuatilia. Wakati namfuatilia, nikaja nikagundua kwamba mama yako alikuwa anaenda kwenye nyumba ya bibi yako pamoja na mwanao.
Wewe dogo, una uhakika unachokizungumza?
Blaza, na uhakika ninachokwambia. Nimeshuhudia kwa macho yangu akiingia na mwanao Bashiru kwenye ile nyumba ya bibi yako.
Asante kwa taarifa.
Usimtaje sasa.
Unakiona hichi chumba? Ndiyo mtakuwa mnalala hapa. Hili jiko mnaliona? Ndiyo mtakuwa mnapika chakula chenu. Na hichi ni choo. Ndicho mtakachokuwa mnatumia kujisaidia. Mnajua kinachonichekesha? Ili uende chooni unatakiwa umekula. Sasa sijui mtakula chakula gani na mtapata wapi hicho chakula.
Feti, mbona mimi naye tumeishi vizuri? Mbona mimi naye tulikuwa tunaishi kwa amani na furaha? Yaani matatizo ya familia yangu ndo uniingiza na mimi? Matatizo ya ndugu zangu ndo uniingiza na mimi? Upaswi kuniacha mimi niishi maisha magumu. Huku ulipotuleta ni wapi ambapo sijawahi hata kufika, Feti? Tatizo ni ndugu zangu, Feti.
Upo sahihi. Wao si mabingwa sana kufuatilia. Watafuatilia na sehemu ambapo mpo.
Sio kwa mke wa mtu tu, hata mtoto wa mtu ukachukua ukafanya naye zinaa. Kitabu gani kilichoruhusu?
Shemeji, wakunifanyia hivyo leo mimi.
Oh, ndio unaiona leo eh? Haya wewe unanitendea mimi mazuri haya. Majengo navuka nguo bila sababu ya msingi kwa ajili ya mambo yenu yenyewe yasiyokuwa na mwelekeo.
Nimekuomba unisamehe lakini shemeji.
Sawa, kwani ulivyokuwa unalitengeneza shemeji hukulijua hatima yake itakuwaje? Hapa ushenzi ushenzi. Nyie mmeanza mimi namaliza.
Kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa.
Ndio anazikwaga tatu sasa. Ili mkae naye vizuri ili kosa lisiendelee. Huyu amwache na kaoe. Nimemridhia. Ili tulimalize kosa, huyu ndo anazikwaga tatu. Yaani mkiondoka hapa mnabeba kabisa huyu. Huyu mnabeba kabisa. Hiyo mimi mtalia wenyewe, hii sina uhakika kama babangu hapa. Mimi najua mtoto yule pale, yule mjukuu wangu akija muda wote saa yote. Babu nataka soda, nataka biskuti, nataka si juice, nampa. Lakini anazaliwa hapa mimi simjui. Huyu ni wa kwenu. Kwa hiyo wewe na wewe na wewe mnabeba hii familia mnaondoka nayo. Kesi imeisha. Sitaki matatizo na mtu. Ndio nakwambia hivi, ndio kwa mara ya kwanza na ndoa ya wanawake kwa wanawake kufungishana inaanzia hapa leo. Hii mnabeba hii. Sina uhakika nayo mimi hiyo. Mnapeleka huko ili mkafaidi vizuri, sasa mkae tena huko mnafanya yenu huko, sasa kumkela tena hakuna na mimi hata siji huko. Mnakuja kufanya nini? Mimi na mtoto.
Dada tusamee, naomba unisamee sana. Mimi hata ukitaka nikupeleke kwenye familia yake mimi nakupeleka dada, naomba unisamee.
Unahisi sipajui? Tena wewe nyamaza kabisa. Unanipiga picha mimi? Familia yangu tu haijawahi kunipiga picha.
Katika maisha yangu sijawahi pigwa picha na mwanadamu. Na hata katika familia yetu, mimi ninapotaka kumpiga picha hata mama yangu, inabidi niombe ruksa. Na hata mama yangu akitaka kunipiga picha mimi, ni lazima niombe ruksa. Wewe umepata idhini kutoka kwa nani ya kunipiga picha mimi?
Feti mpenzi wangu, nakupenda. Usituache huku please.
Nakupenda pia Magela.
Ukituacha huku sisi tutaishije? Umetuleta sehemu ambayo hatujawahi kufika hata siku moja. Tutakula nini sisi? Tuone huruma basi.
Dada, naomba.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,